Tarehe 25 ya mwezi wa 8 ilikuwa ni tarehe ya bahati, baraka na siku ya kipekee ya ukumbusho kwa familia ya Mr. and Mrs. Mkambala. Hapa namzungumzia Jux pamoja na mke wake Priscilla. Walipata bahati ya kupata mtoto wao wa kwanza, mtoto ambaye amekuja kwa kasi na nguvu kubwa kwenye mitandao ya kijamii, wakamuita Prince Rakeem MK. Ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram sasa hivi ana zaidi ya followers 200,000. So anakuja kwa kasi sana. Unajua watoto wengi wanafunguliwa Instagram, lakini mpaka kufikisha followers 200,000 ndani ya muda mfupi sio kitu kidogo. Na jambo kubwa zaidi, nimeangalia tarehe ambayo alizaliwa mpaka kufikia sasa ni kama amebakiza siku 3 tu ili aweze kutimiza mwezi. So atakuwa anasherehekea pia kutimiza mwezi toka kuzaliwa kwake. Na nadhani pia baba yake Jux hajaenda kumuona bado kwa sababu alikuwa hajapata visa bado ya kwenda nchini Canada. Nadhani atakuwa anafanya mpango wa kwenda kumuona mtoto wake. Sasa habari kubwa zaidi, Rakeem bwana, nilipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, wananzengo waliniagiza nikaangalie nini kinaendelea kwenye ukurasa wake. Walikuwa wamemposti, wameweka hii video ambayo inaficha sura yake kwa sababu bado ni mtoto mdogo. Wengi waga wanaanza kuonyesha wakitimiza mwaka mmoja, na huku ambapo alikuwa anaonekana, kwanza alikuwa amevalia vazi ambalo limeandikwa Canada hapa katikati, lakini ukiangalia kwa pembeni kuna passports ya Canada. So ni kama mtoto kapewa uraia wa Canada. Sio kitu kibaya, mtoto mwenyewe alizaliwa nchini Canada. Siku ambayo Priscilla alijifungua alienda kujifungulia nchini Canada. Sasa ukiangalia kwa namna ambavyo inaonekana hapa, kuna watu ambao wamesema kwamba hii passport inawezekana ikawa ni passport ya mama yake, kwa sababu Priscilla pia yuko nchini Canada, kwa lazima awe na passport. Na wengine wanasema kwamba hii passport ametengenezewa mtoto na ndio maana imewekwa karibu yake hapo na mpaka kavalishwa nguo za Canada. Unafahamu katika uraia kuna uraia wa kurithi, wa kuzaliwa ambao wanao kama huyu. So ukiangalia uraia wa kuzaliwa unaweza ukatumika hapa kumpatia mtoto huyu uraia wa nchi ya Canada, au akachagua kurudi Bongo kwa baba yake au kurudi Nigeria pia kwa mama yake, au sio? Sasa sijajua sheria za Bongo ziko vipi sasa hivi, lakini sidhani kama Bongo inaruhusu mtu kuwa na uraia wa nchi mbili, labda nchi nyingine, na sijui utaratibu wa Nigeria uko vipi kama watakuwa wanaruhusu hilo, lakini kwa Tanzania nadhani huo utaratibu haupo kwa sababu haukuwepo hapo nyuma. Hakuna raia ambaye anaweza kuwa na uraia wa nchi mbili afu akawa raia wa Tanzania. I don't know sasa hivi labda systems zimebadilika, lakini kwa namna moja ama nyingine kama huyu mtoto akipewa uraia wa Canada, nadhani ndio itakuwa moja kwa moja atakuwa raia wa Canada na raia wa Nigeria labda. Kiutamaduni wa Kitanzania tumezoea kuona kwamba mtoto kwa asilimia kubwa anachukua uraia wa baba, anachukua uraia wa baba, au hata kwenye makabila tumekuwa tukiona hivyo, mtoto anachukua uraia wa baba. Of course hata kabila linakuwa ni la baba, kwa sababu baba ndo anaonekana kama ni kiongozi katika familia kwa mujibu wa tamaduni, na watu wamekuwa wakiishi hivyo kwa muda mrefu. Lakini unajua hawa ni watu ambao wametokea nchi mbili tofauti. Jux ni Mtanzania, lakini Priscilla ni Mnigeria. Sasa labda kuna taratibu ambazo ziko tofauti, vitu vinatofautiana hapa. Unaweza kuona hata mila zao kule Nigeria, ukienda kuoa inabidi ulale chini, kwa hiyo tofauti ni mkubwa sana. So inawezekana huyu mtoto kapewa uraia wa Canada, atakuwa raia wa Canada. So kama Watanzania tumepigwa kibuti hivi kuhusiana na uraia wa mtoto huyu Rakeem. So nikapita pia kwenye baadhi ya comments za watu nione wameandikaje. Kama naona ni moja kwa moja amepewa uraia wa Canada, kwa sababu hapa bibi yake of course ni Yabo ambaye ni mama mkwe wa Jux alikuja kuandika kwamba anampongeza kwa kupata uraia wa Canada. Huyu mwingine kaandika kamezaliwa juzi kanapanda ndege, kuna sisi wa 99 mpaka hatujui hata airport. We global baby. Wengine wameandika, wameweka bendera za Canada hapa, Prince Rakeem of dual citizens. Huyu Swagdad ambaye ni manager Jux kaandika big Canadian Rakeem, we are tired of waiting on you. Big Uncle Ray Ojo is calling. Time to come home as long as possible. Mwingine kamwandikia alhamdulillah, he's gonna be very tall. Oh my God. Ukiangalia kwa namna ambavyo anaonekana, mtoto anaonekana kuwa anakuwa haraka kweli kweli, yani hata mwezi mmoja hajatimiza, ni kama nimekwambia hapo zimebaki siku 3, lakini anaonekana kuwa ni mrefu kweli kweli, kama ni mtoto ambaye kashatimiza mwezi mmoja. Sasa ni swala ambalo tunasubiria pia baba yake kama atalizungumzia kwamba mtoto huyu kweli kapewa uraia wa Canada au hiyo passport ilikuwa vipi. Ukiangalia bibi yake ni kama kasha verify kwamba mtoto huyu kapewa uraia wa Canada. Ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi, ni baraka pia kwa Jux kwa sababu toka mtoto huyu amezaliwa, na ndio maana nakwambia amekuja na baraka kubwa. Jux amekuwa akifanya show nyingi, amekuwa akifanya show kila siku. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona namna ambavyo Jux anajitafuta, namna ambavyo anazisaka kuhakikisha kwamba mtoto wake anaishi maisha fulani hivi expensive, maisha fulani hivi mazuri. Unaambiwa sasa hivi Jux hatulii bongo, yani muda wote yupo kwenye nchi mbalimbali kuhakikisha kwamba vitu vinakaa sawa, mambo yanaenda ili Rakim ayakute mazingira yako sawa, kwa sababu maisha ni expensive kweli kweli. Na ukiangalia sio mtoto tu, hata mama mwenyewe amekuja na baraka sana kwa Jux toka amekuwa naye kwenye mahusiano. Jux amejipata na amekuwa vizuri sana. Engo nyingine ambayo ukiachana tu na uraia na mtoto kuzaliwa, unaweza ukaona namna ambavyo mama yake amezidi kuwa mzuri sasa hivi, amezidi kuwa mrembo. Unajua kitu ambacho kinawachanganya watu wengi mpaka leo hii ni namna ambavyo muonekano wa Priscilla haujawahi kubadilika toka ameonekana kwa mara ya kwanza akiwa na ujauzito, kabla hajaonekana, kwa sababu amekuja kutujuza kama imebaki miezi kadhaa tu kujifungua. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Ni ana mwili mzuri sana, ni tofauti na wengi ambao tumekuwa tukiona akipata ujauzito, namna ambavyo anakuwa anafanana na mpenzi wa Marioo Paula, na yeye muonekano wake ulikuwa kawaida mpaka baada ya kupata mtoto alikuwa ameonekana kawaida, mpaka leo hii anaonekana bado ni mrembo, bado anaendelea kuonekana mzuri. Ni kitu ambacho kinatokea mara chache sana kwa wanawake wanapokuwa katika hali kama hiyo. So ukiangalia sasa hivi labda Priscilla anamleta huyu mtoto Bongo au Jux atakuwa anakuja Tanzania, kwa sababu of course mtoto atakuwa anakuja Tanzania au Jux atakuwa anaenda Canada, kwa sababu Jux alifeli kupata visa ya Canada. Unajua visa za Marekani huko Canada zinakuwa ni ngumu sana kupatikana kutokana na sheria zao namna ambavyo zipo. So nimejaribu kupita hapa kuangalia comments ya Jux, labda nitaiona, sijaiona. So mwingine huyu akaandika, "Hey, my name is Prince Rakim." Huyu mwingine akaandika, "Gosh, I need my brother home. Hongera sana Rakim, our prince, my Canada baby mane." Huyu mwingine akaandika, "Alhamdulillah, hongera sana, hongera, hongera." Hii kapo imeunganisha nchi mbili, Nigeria na Tanzania, kwa hiyo upendo unakuwaga ni mkubwa sana, na ukitaka kuizingua hii kapo basi ongelea vibaya kwa kile chochote kile, afu uone namna ambavyo watakushukia, namna ambavyo watapokea maneno kutoka kwa wa Nigeria wenyewe. Wanaoita Jux anamuita our own, au sio, our own Juma Mkambala. Kwa hiyo ni familia ambayo inavutia watu wengi, na ukiangalia baraka zinazidi kuwa, mtoto anaweza kuwa na uraia wa nchi nyingi zaidi. So tunamsubiria aje Bongo au Jux ataenda Nigeria, taendelea kukujuza zaidi ni nini ambacho kitajiri, nini ambacho kitaendelea kwa mtoto huyu Prince Rakim, mtoto ambaye ameonyesha kuwavutia watu wengi kabla bado hajaonekana kwenye mitandao ya kijamii.